Mheshimiwa Spika, naomba nizungumzie swala la michezo. Naomba niwakumbushe Watanzania mafanikio kadhaa tunayoendelea nayo kuyapata katika fani ya michezo. Hivi karibuni siku ya tarehe 29 Novemba mwaka huu 2019, bondia wetu Hassan Mwakinyo atapanda ulingoni kupambana na bondia Arnel Tinampay kutoka Ufilipino. Watanzania tuendelee kumwombea bondia wetu amtungue mpinzani wake kwa knockout na iwe kwenye raundi ya kwanza. Mheshimiwa Spika, katika medali za soka naomba nitoe pongezi zangu za dhati kwa timu ya taifa, Taifa Star, kwa kufuzu kucheza michuano ya CHAN itakayofanyika mwakani nchini Kamerun. Lakini vile vile nawapongeza vijana wetu wa umri chini ya miaka 17 Serengeti Boys kwa kutoa kombe la mashindano ya shirikisho la mpira wa miguu kwa nchi za Afrika Mashariki na Kati, CECAFA. Mheshimiwa Spika, naitakia pia timu yetu ya taifa, Taifa Star, kwenye mchezo wake wa jioni ya leo dhidi ya Equatorial Guinea kwa ajili ya kufuzu michuano ya AFCON kwa mwaka 2020-2021. Pia naitakia kila laheri timu ya soka ya wanawake Kilimanjaro Queens inayojiandaa kushiriki mashindano ya CECAFA kwa wanawake atakayotarajiwa kuanza tarehe 16 hadi 25 mwezi huu wa Novemba jijini Dar es Salaam. Lakini pia tusisahau timu yetu ya bunge, timu zetu za bunge zitashiriki kwenye michezo ya mabunge ya Afrika Mashariki mwaka huu yatakayofanyika nchini Uganda, iweze kupata mafanikio makubwa na warudi na makombe ya nafasi ya kwanza na medali za shaba ili bunge letu liweze kuingia kwenye medani za michezo kama kawaida yetu. Mheshimiwa Spika, rai yangu kwa wanasoka na wapenzi wa michezo nchini, tujitokeze kwa wingi leo kuziunga mkono timu zetu za taifa, tukianza na Taifa Star kwenye mchezo wake wa leo jioni. Hali kadhalika niendelee kuwapongeza wanamichezo wetu wote kwa kulitangaza vema taifa letu. Vile vile niwapongeze wanamichezo wetu wa bunge kwa kuanza mazoezi na kambi itaanza muda mfupi ujao. Ongezeni jitihada ili tuweze kushinda michezo yetu kwenye mashindano ya mabunge Afrika Mashariki yatakayofanyika nchini Uganda. Mheshimiwa Spika, msimu huu vilabu vyetu vilivyokuwa vinatuwakilisha kwenye mashindano ya vilabu vya klabu bingwa na kombe la shirikisho barani Afrika havikufanya vizuri. Young African, timu ya wananchi ambayo ndio wawakilishi pekee walikuwa wamesalia katika michuano hiyo, nayo pia iliondolewa na klabu bingwa ya Pyramid ya Misri kwa jumla mabao 5-1.
Waheshimiwa wabunge, tusikilizane. Unajua hapa hatujamsikia Mheshimiwa Waziri Mkuu. Tusikilizane. Maana kina wabunge mnapiga piga kelele, kina Mwigulu Nchemba, Mkuchika hamsikilizi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hebu tuwekee vizuri hili jambo.
Mheshimiwa Spika, naomba nirudie tena. Young African, timu ya wananchi ambayo ndio pekee walikuwa ndio wawakilishi pekee waliokuwa wamesalia katika michuano hiyo, nayo pia imeondolewa na klabu ya Pyramid ya Misri. Imeondolewa kwa ujumla ya mabao 5-1. Nitumie fursa hii kuviasa vilabu vyetu kuacha kutafuta visingizio vya kutofanya vizuri, ikiwemo na kuwafukuza walimu wake. Badala yake vijipange vizuri na kujifunza kutokana na kutofanya vizuri. Mheshimiwa Spika, napenda pia nitumie nafasi hii sana kuipongeza kwa dhati uongozi wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF kwa usimamizi mzuri na mafanikio kadhaa yaliyojitokeza kwa timu za taifa, na nitoe rai kwa shirikisho hilo liimarishe miundombinu na mikakati ya kukuza vipaji hususani ya vijana katika tasnia ya soka. Nitumie nafasi hii kumpongeza sana kijana wetu Mbwana Samatta kwa kuiwakilisha nchi yetu vizuri kabisa kwa kuonyesha uwezo wake wa kufunga magoli katika michuano mbalimbali huko kwenye vilabu vya Ulaya. Jambo hili kwetu wa Tanzania ni jambo lenye heshima na lazima tumwenzi kijana wetu Mbwana Samatta.
Wakati unaendelea kutoa hotuba yako Mheshimiwa Waziri Mkuu, nimepata vikaratasi vingi kweli hapa.
Vingi sana yani kweli. Wanasema lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu mbona hakuitaja Simba hata kidogo? Lakini pia nikuunge mkono Mheshimiwa Waziri Mkuu, timu kufukuza fukuza makocha kwa kweli jamani, yani eh? Sasa hii inakuwaje hii? Alafu pia nitoe wito, unajua timu lazima ziangalie majina. Majina mengine yana heshima kubwa sana, hatuwezi kuyatumia tumia tu. Timu inajiita timu ya wananchi, halafu inafungwa bao 5. Tuna kila sababu sisi wananchi kusema hebu turudishieni jina letu jamani, rudini kwenye jina lenu lile la zamani kwa sababu wananchi wa Tanzania hawawezi kufungwa goli 5. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuchika, tupelekee salamu zetu, tunataka jina letu lirudi.